Dozen Selection.
Kama unafuatilia sana mitandao ya kijamii, Nandy ndo msichana pekee ambaye anaongoza kwa subscribers wengi kuliko msichana mwingine Afrika Mashariki. Do you know that?
I know, I know.
Unafahamu hilo?
Yeah, najua.
Hivi ulishawahi kununuaga viewers hata siku moja?
Hapana, sijawahi. For real, sijawahi hata siku moja.
Okay, sawa. Sasa hivi tumeona umetumia style ya kutumia wazazi wako kuintroduce ngoma yako, si ndio? Hiyo idea ilikuwaje?
Ni idea ambayo ilipikwa sana na management. Kwa sababu walikuwa wanaona wazazi wangu ni watu ambao wanafuatilia sana muziki wangu na yani kila hatua nayoifanya. Yani nasafiri naenda kufanya nini, yani nakuwa nawaelezea sasa hivi nafanya hivi. So wakaona kwa nini msimsupport Nandy kwa hili, kwa sababu always mnasema sijui tumpe nini kwa alichokilifanya kwenye maisha yetu kwa ajili ya nyumba na nini. Lakini nikanambia no, hicho kwa nyinyi yani hicho ni kitu kidogo kwa sababu mmenilea tangia nikiwa mdogo mpaka sasa hivi, ni haki yenu kuwa hapo. So nilivyokuwa nimesafiri nikapata kama surprise kwamba wanafanya media tour na mimi nikaipokea kama ilivyo.
Kwenye several interviews wamesema una roho nzuri sana. Sometimes una pay bills, sometimes unamsaidia mama kulipa madeni na nini na nini na vitu kibao, au sio? Ile inakuwaje? Yani hebu tupe ka story kidogo kuhusiana na life la nyumbani. Yani it comes kwa sababu una rewind back maisha yenu ya zamani au unafanya kwa sababu ya status?
Ni kwa mtu yoyote ile, sio ni star tu au ni mtu, kwa mtu yoyote wa kawaida star anapaswa kufanya hivyo kwa wazazi wake, whether wako wazuri kimaisha au wa kawaida kimaisha au wabaya kabisa kimaisha. Giving back kwa wazazi wako ni kitu kizuri sana. So mimi nimefanya hivyo cha kwanza kwa sababu ni furaha yangu mimi kufanya hivyo. Cha pili kwa sababu nawapenda sana wazazi wangu. Cha tatu kwa sababu watakapokuwa pazuri ndivyo na mimi ninapokaa pazuri. Baraka yao ni kitu, kwa sababu mimi always nikikaa na mamangu akanienda na kama miezi mitatu miwili niko very busy kila weekend nashindwa kwenda kanisani. Lakini naamini nasimama hapa kwa sababu ya maombi ya mamangu. Na sometimes najishtukia da, naambia kabisa watu ambao niko nao, hii kanisani. Siendi kanisani kabisa, sikuwa hivyo kwa sababu kipindi hicho show zilikuwa haziko nyingi, safari haziko nyingi, najikuta Jumapili ni lazima niende kanisani. Hadi katikati za wiki naenda kanisani. Lakini sasa hivi nimekuwa busy kiasi cha kwamba hata kanisa siwezi tena kwenda. Kwa hiyo ni mamangu alivyoniambia nimekuombea leo. Andika labda maombi yako 12 vitu ambavyo unavitaka kwa mwaka huu vinaenda vinaombewa. Yaani ni mtu ambaye ananiombea sana.
Mwaka huu 2019 umeshiriki Coke Studio, si ndio? Tupe experience, imekufunguaje?
Sijui nisemeje, inakupa connection kama ukiwa na akili vizuri. Unakutanishwa na watu tofauti tofauti, ni wewe kujiongeza kumjua huyu ni nani, huyu ana play wapi, huyu hivi. So kwangu mimi imenipanua sana kimziki wangu, imenipanua sana ki connection. Vitu vimekuwa ni virahisi sana, labda niseme kwa mwaka huu 2019 kwa Coke Studio imekuwa ni, sijui nisemeje, experience ni kubwa kuanzia muziki, kuanzia kukutana na watu, sio wanamuziki tu, directors, watu wenye vyeo vyao kwenye muziki tofauti tofauti.
Coke Studio ni platform ambayo inaweza kukutanisha na watu wengi kama ulivyosema, lakini inakupa nafasi pia kupata collaboration international kirahisi. Kuna any collaboration?
Yeah, zipo. Kwa sasa hivi naweza nikasema kwa confidence kwamba ninazo.
Na basically zimebase wapi? Afrika Mashariki tu au Nigeria na somewhere?
Nigeria, London, Nairobi, Zambia, Uganda, Rwanda.
Turudi Tanzania, collab gani huwezi kukubali kuifanya?
Hamna collab ambayo siwezi kukubali kuifanya as long as ni kitu kizuri. Mimi huwa watu wengi wanashangaga mbona Nandy unafanyaga sana na wasanii wadogo sana, naongoza kufanya na wasanii wachanga nyimbo. Siangalii udogo wa mtu, naangalia kipaji cha mtu. Kwa sababu kwa namna moja au nyingine yule pia atakuwa na mashabiki wake na wewe una wa kwako. Yeye kukupa hata kama ni wawili wana umuhimu sana kwenye maisha yako. Hata kama ukiwampa 100 pia yeye ni muhimu kwa maisha yako, atakukumbuka baadaye na katika kumbukumbu zake za utokaji wake utakuwa kwenye story yake, so ni baraka kwako.
Ushai kuwaza tatizo la kuwaga nini hatupati divas wengine?
Hakuna, mimi sidhani kama kuna tatizo, ni utayari tu na kuvaa magwanda na kuingia vitani na kupambana. Muziki sio kitu kirahisi, sio kwa sisi wasichana, sio kwa wavulana. Competition ni kubwa sana. Labda niseme special kwa wavulana competition ni kubwa mno, lakini unaangalia wavulana wanapambana, huyu toa na toa, yani hivyo na vitu vinaenda. So na sisi tupeane changamoto, Tujae, tuwe wengi. Yani akikaa huko si nani anawaza akitoa nyimbo, huyu akitangaza jamani kesho nafumua, huyu huko anachanganyikiwa. Yani iwe hivyo. Yeah.
Maisha ya umaarufu siku zote yanakuwa na challenge yake, au sio? Lakini sometimes kuna kitu una enjoy kwenye umaarufu. Jambo gani ambalo ni serious una enjoy kwa sababu you are star?
Mimi naona kawaida tu kwa kweli. Sina ambacho na enjoy labda kwa sababu ni star. Kwa sababu maisha yangu mimi naendesha kawaida. Unajua kuna vitu ambavyo ukishakuwa celebrity ukiwa unavifanya vitatokea tu kuwa over treatment kwa sababu ni star. Labda unatoka out, unaenda si wapi, kwa kuna zile treatment. Hey. Sasa mimi sio mtu wa hivyo. Maisha yangu mimi ni ya kawaida ya nyumbani, nyumbani nakuwa kama watoto wengine wa nyumbani. Kwa mama yangu nikienda, mama yangu akiwa hivyo, nikisafiri hasa ni media tour au chochote kile kinachohusiana na kazi yangu ambacho kikawaida inakuwa ni kawaida tu, unafanya kazi na watu kiusanii hivyo.
Baadhi ya comments kwenye mitandao ya kijamii zinawaumiza, au sio? Ushakutana na comment hizo zikakuumiza kabisa kwa feel, oh, sijui nitoke kwenye mitandao ya kijamii?
Hazijawahi kunifanya nikajisikia kutoka kwenye mitandao ya kijamii kwa kipindi hichi, lakini kwa kipindi cha mwaka jana I remember nilipata matatizo, nilitamani iwe hivyo. Lakini baada ya kuzoea mitandao, nilikuwa sijazoea mitandao, nishaizoea sasa hivi mitandao. So hamna kitu chochote kinachonishtusha.
Ukikwama jambo lolote kwenye sanaa, nani ambaye unamface?
Bosi Ruge. Ndio mtu ambaye nilikuwa namface sana. Na nitaendelea kumface. Yeah.
Zamani ulikuwa unatoa credit kwa watu ambao wanaandika nyimbo zako, si ndio? Hii ngoma mpya imeandikwa na nani?
Umetoka na Jay Melody.
Waandishi wa nyimbo wanakuwa na maisha magumu sana. Baada ya msanii kumaliza, basi wanakuwa hivyo hivyo. Wewe ushawahi kumtungia mtu nyimbo?
Hapana, sijawahi. Sijawahi hata kumpa mtu idea. Sijawahi.
Ugumu unakuwa wapi? Inakuwa ni kuandika ngoma inakuwa ina cost muda ama inakuwaje?
Unajua kutunga ni kipaji kingine na kuimba ni kipaji kingine. Kwa hiyo mimi Mungu kanijalia tu kipaji cha kuimba, cha kutunga kwa kweli sijajaliwa. Nikishajaribu nikiwasikilizisha watu ambao wanatunga, ya Mungu wangu, tulia na imba tu, kwani lazima utunge hizo ya.
Ikiwa umekaa na babako na mamako nyumbani na wadogo zako, ikatamkwa Nandy uende ukapike, msosi gani huwa unakuja haraka kwamba bana unaweza kupika na ukawa fresh
Pilau, ugali dagaa, wali maharage.
kabisa?
Kabisa ni vitu vya chap chap.
Tulikuta shabiki mmoja amekuuliza lini unachora tattoo.
Sina mpango wa kuchora tattoo. Kabisa, sina kabisa mpango wa kuchora tattoo. Kabisa.
Na ukikuta msichana beautiful kama wewe amechora tattoo, akili yako ina click nini?
Ina click ni ujana tu akikuatacha. No, inajua hadi kila mtu na mapenzi yake. Unajua ujana napo kila mtu anapitia ujana kwa style yake. Mimi nimeona watu wengi sana ambao wamechora tattoo na wamekuwa watu wazima na wanajuta kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo wanaona da, tattoo hii imenikosesha hichi, tattoo imenikosesha hichi. Kwa hiyo ukishakuwa kijana unakutana na vitu vingi, vishawishi, nini ile, ni unajua nini, ua la rose likae hapa si nini. Lakini mimi kwenye swala hilo hapana.
Umeshiriki Coke Studio na ulienda na mtunzi wako wa nyimbo au hiyo zoezi ilikuwa gumu kidogo?
Sijaenda na mtunzi wa nyimbo. Sasa labda wewe ndio nipe leo credit kwamba katika zile nyimbo umesikia naimba pale nimetungaje. Lakini naona watu wanasema bonge moja la goma si nini. Kwa hiyo najiamini amini kidogo naona okay, kumbe naweza.
Kwa kwenye Coke Studio kuandikiwa na mtu yoyote, performance zote uliandika mwenyewe?
Mwenyewe peke yangu.
Tujalie hali ilikuwaje wakati unajua unaenda session?
Nilikuwa nakunywa maji mengi sana, nilikuwa naona hali ni ngumu kwenye hicho chumba. Maneno nayatafuta muda mrefu, yani ndio maana nikasema ni kutunga ni kipaji. Yaani wanaotunga ni wa kuheshimiwa kuliko wale wanaoimba. Kutunga ni kipaji sana. Ila nilipambana, ndo kazi unalipwa, so lazima utoe kitu kizuri watu wawe satisfied.
Imetokea umepata nafasi ya kufanya collaboration na divas wengine wawili kutoa wewe. Ungewachagua na nani ambao unajua hiyo team mkikutana mkifanya ngoma Afrika yote lazima isimame?
Wote wazuri sana. Lakini ambao naona wako talented sana na ningependa kufanya nao kazi, Jolie na Karen. Na tukiimba watatu kitu kitatoka kizuri sana.
Kwa level uliofikia sasa hivi, kuna collaboration ambayo inakusumbua kichwa, unaitamani sana na umekuwa unaitamani kwa muda mrefu lakini hujaipata mpaka leo.
Kiukweli nimeipata. Hiyo ilikuwa inanisumbua kichwa, nimeipata.
Ilikuwa ni wewe na nani?
No, no comment. Siwezi kusema sasa hivi.
Ukikutana na changamoto za kilife, nani ambaye unamface?
Bosi Ruge. Bosi Ruge.
Hata life leo halijasimama na nini, unamface yeye?
Yeah, Bosi Ruge.
Wasichana wengi kutimiza ndoto zao inakuwa ni jambo gumu, si ndio? Leo unaongea na Dozen Selection, cameras ziko on, hebu inspire watu. Yaani wanakuwa wanavunjika moyo sana kufikia sehemu ambako Nandy amefika, wanahisi kwamba ni ndoto sometimes. Wafanye nini?
Cha kwanza hamna kitu kirahisi. Hamna shortcut. Hamna hiyo. Lazima upige hatua, yani lazima uanze A ufike Z. So wakubaliana na changamoto kwa sababu hizo ndo zinazojenga. Kikubwa hasa wa focus sana. Ukishajua nini unataka, mtu yoyote hawezi kukuyumbisha. Hata mimi labda kuna watu ambao nilikuwa nawaangalia na sana natamani nifike kama pale, na Mungu kanifanya nimekuwa zaidi ya wale ambao nilikuwa nawafikiria. Ni kwa sababu tu ni mipango ya Mungu na kufocus. Kuna msemo wa Bosi Ruge ananiambia, kwani unafiki shilingi ngapi? Kwa tu mnafiki mambo yako yaendelee. Kwa hiyo hivyo. Yaani jifanye mjinga, be humble, utafika.
Kati ya celeb ambao walikuwa wanatazamwa sana kwenye Valentine's Day hii kwamba wataposti nini ni Nandy, si ndio? Huu utafiti tumeufanya sisi kama Dozen Selection. Hebu tupe story kidogo, ulisherekeaje Valentine's Day?
Kwangu mimi kila siku ni Valentine. Kila siku nasambaza upendo, nasambaziwa upendo. Nilitoka nje ya nchi kidogo. Nilikuwa na vitu vyangu vya kazi vitatu, lakini niliwameet watu ambao pia ni Valentines wangu. So nilisherehekea hivyo.
Shabiki akifanya nini kwenye mtandao wa kijamii utareply ya SMS yake, labda comment yake?
Mimi kwanza ni mtu ambaye ni short temper. Yaani niko very very short temper na hasira za haraka sana. Na sio mrahisi kukasirika pia, lakini na hasira za haraka sana. Huwa sipendi sana kujibu, lakini bahati mbaya ni kwamba mimi nikijibugi, yani lazima viende viral. Sijui inakuwagaje. Lakini sipendi mtu adhihaki mtu ambaye ana umuhimu kwenye maisha yangu au labda maisha ya watu. Sipendi mtu aniongelee personal life yangu. Sipendi mtu anipangie kitu ambacho naona kabisa mimi ni mtu mzima na nakiona hichi ninachokifanya kikoje. Sipendi.
Ulishawahi kutamani siku moja kuingia kwenye kundi la muziki?
No, sijawahi kufikiria.
Unataka uwe personal tu.
Kabisa.
Congratulations kwa kupush bima. Wakati unaendesha bima yako, si ndio? Nyimbo ipi ambayo lazima utakuwa una play, una rewind, una play, una rewind?
Napenda nyimbo ya Hanstone, Acha Lipite, Acha Lipite. Huwaga nasikizaga sana. Nasikizaga nyimbo yangu ya album inaitwa Kongoro, naisikizaga sana. Nasikizaga nyimbo gani nyingine? Nyingine za Kiingereza.
Kwenye lifestyle, Nandy hawezi kumaliza shilingi ngapi kwenye shopping?
Mimi naweza kufanya shopping ya hela yoyote. Kiukweli.
Lakini si una limitation kwamba haiwezi kuzidi shilingi ngapi?
Inategemea na muda huo na kwenye akaunti yangu na shilingi ngapi. Siwezi nikasema tu labda, yani katika maisha yangu milioni 2 mwisho. Sasa ukifika sehemu kuna vitu vizuri na you have to buy it. No, you have to buy it kama una hela. Wala hata sina kipimo nitakuwa nacho kwa siku hiyo. Je, ni vitu ni vizuri na kwenye akaunti na shilingi fulani, basi milioni 5 mwisho au milioni 4 au milioni ngapi hapo.
Ulishawahi kukutana na wasichana wenye uhitaji? So leo kupitia Dozen Selection tunakupa opportunity ya kuambia Watanzania bana, kuna watu wenye uhitaji wako sehemu fulani. Ushakutana nao?
Yeah, tushaenda several times kule Kimara, tushaendaga Kinondoni. Mimi ni mtu ambaye nakuaga na chambuaga sana nguo zangu ambazo sitaki kuzivaa, naeka nyingine hivyo, napeleka vyakula. So vitu kama hivyo, sio kila saa makamera yawepo, manini yawepo. So tunafanya personal kanisani, kuna watu ambao wanakuja kanisani wana hali ngumu kimaisha, kwa hiyo tunakuwa tunasaidia hivyo.
Ulishai kwenda sehemu ambayo ni serious na ukaharibu kabisa kikao cha watu, aidha kanisani ama kwenye meeting kwa sababu umetokea?
Kanisani inakuwaga naharibu kidogo tension za watu kanisani. Kwa hiyo inanifanyaga na wai na kaza kule mbele, ninawahi sana, lakini nikichelewa nianze kupiga ti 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 mpaka nifike mbele na kwa naharibu kidogo.
Unatamani kuwa na album nyingine?
Yeah, lakini nita nanilio time kidogo, nitaipa time kidogo kwa sababu kiu ya mashabiki nataka kuona Nandy akifanya collab za international, amefika kule mbali, umeelewa? So kwa mwaka 2000 kwanza nahisi ni mwaka ambao nahitaji kuonyesha mashabiki zangu kwamba I can do it and this is what I do. Yeah.
Shukran sana kwa kuja Dozen Selection.